Anajua nini?
Huo upendo wa Yesu haulinganishwi na
Sikia, ufananishwi na chochote. Huo upendo wa Yesu haulinganishwi na chochote.
upendo wa Yesu haufananishwi na chochote.
Aha. Akikupenda amekupenda kweli.
Akikupenda angalii sura,
Ah.
akikupenda angalii elimu, akikupenda amekupenda kweli, sio tapeli, sio mnafiki kama wengine.
Ah.
Hata kama wengine hawakupendi, Yesu anakupenda. Hata kama wanakudharau, Yesu anakupenda. Hivyo hivyo ulivyo na hali yako, Yesu anakupenda. Hivyo ulivyo na hali yako, Yesu anakupenda. Angalii sura, angalii pesa, angalii kabila, angalii sura, angalii pesa, angalii kabila.
Sura, angalii pesa, angalii kabila. Yesu angalii sura wala pesa, angalii kabila.
Nakuuliza wewe, unamjua Yesu? Hivi wewe unamjua Yesu? Wewe nakuuliza kijana, unamjua Yesu?
Nakuuliza mama,
Yesu wewe anajua kupenda,
anajua nini? Wote mikono juu namna hii. Anajua nini Yesu?
anajua kupenda,
Anajua kupenda, anajua kupenda, anajua nini?
anajua kupenda,
Anajua nini? Anajua nini? Anajua nini?
anajua kupenda.
Anajua nini? Anajua nini? Anajua nini? Sijasikia, sijasikia. Anajua nini?
Anajua kupenda,
Sijasikia, sijasikia. Anajua nini? Amefufuka Yesu kwa ajili yetu, ametupenda wewe. Anajua kupenda, anajua kupenda, anajua nini? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Wote. Anajua kupenda, anajua kupenda, anajua kupenda. Amejitoa msalabani kwa ajili yangu. Anajua nini? Anajua kupenda, anajua kupenda, anajua kupenda. Yesu anakupenda na wewe, yani anakupenda na wewe, yani anakupenda na wewe. Yesu anajua nini? Anajua kupenda, anajua kupenda, anajua kupenda. Twende. Wow. Amen. Huyu ni mdogo wangu jamani, mmemwona eh? Haleluya. Mungu awabariki sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nimkaribishe mzee wetu wa kanisa Dr. Milawa, karibu. Apewe mikrofoni jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu, niko mbele zenu. Labda niombe familia yangu waje hapa mbele, nitazungumza machache. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo na siku njema hii ya leo ambayo tunamshukuru Bwana ameifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba askofu na mama askofu, na niko mbele za kanisa la Mungu la Chemichemi za Uzima, na najiona niko mahali sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Tarehe 27, tarehe 31 mwezi wa 3 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwangu, na ninamshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa na umri mzuri. Ninambariki Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ninaomba familia John Care pamoja na watoto waliopo wasimame pale walipo. Mimi katika kanisa hili watu wa kwanza kunifahamu vizuri nikiwa kijana ambaye ninakimbia vizuri ilikuwa ni familia ya John Care. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu pia katika maisha ya uzazi wa kiroho baba askofu na yeye alikuwa sehemu ya maisha yangu na mama askofu. Akina Dr. Ruth walikuwa hawapo. Dr. Glory alikuwa hawapo, lakini nao naomba wasimame. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasema ninamshukuru Mungu kwa sababu mimi kwenye familia yangu sasa nina miaka 30 ya ndoa. Haleluya. Nina miaka 30 katika ndoa. Nilifunga ndoa tarehe 27 Januari 1996. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilifungia pale ambapo sasa hivi tunaita Canaan Worship Christian Center. Wakati huo tulikuwa tunaita Naiothi Miracle Center. Na tunambariki Bwana kwa sababu Mungu ameendelea kuwa mwaminifu. Mke wangu Fanikiwa amekuwa baraka katika maisha yangu, najisikia vizuri. Na haya majeshi wamekuwa sehemu yangu na sasa wananizidi. Lakini wamekuwa wakinitii kila ninaposema jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu. Praise and Worship Mage wameimba nyimbo za zamani ambazo mimi nilikuwa shabiki wake sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo ninajisikia fahari kuwa sehemu ya Chemichemi za Uzima, na maombi ya mwaka huu tulipoyaanza nilijifunza mambo mengi sana katika ile wiki na ile miezi, ule mwezi na siku zile za maombi. Kulikuwa na mafundisho mengi ambayo yalikuwa yanakuja yakawa yanatuelekeza mambo mazuri sana katika familia na katika kanisa letu la mahali pamoja. Na baba askofu, mimi familia yangu kila nikiwaambia jambo, namshukuru Mungu amekuwa akinisikiliza, wakinitii na hakuna ubishi. Wapendwa, nasema namshukuru Mungu kwa sababu sio rahisi wakati mwingine, lakini Bwana amekuwa mwema. Kwa hivyo leo nikaona niliwajulisha wakawa wapo hapa, nikaona tuje mbele za kanisa la Mungu kwenye familia yetu ya Chemichemi za Uzima, tumshukuru Mungu pamoja, na natamani mtufahamu vizuri kwa sababu mmekuwa mkituombea. Watoto wangu wamekuwa wakinipa shuhuda nzuri huko kazini kwao, najisikia fahari, lakini nambariki Bwana. Lakini najua Chemichemi za Uzima mnakuwa mnawataja familia zetu, mnapokuwa mnasema juu ya familia zetu, familia yangu imekuwa ikihusika na tumekuwa tukitembea katika baraka za Bwana kwa kanisa letu la mahali pamoja la Chemichemi za Uzima. Mungu awabariki sana Bishop na Mama Bishop. Mungu awabariki sana wachungaji wetu na wazee wa kanisa, mashemasi wetu, Mungu awabariki. Viongozi wa idara mbalimbali, Mungu awabariki. Lakini kanisa zima, kadiri ambavyo mnatutaja, tunajisikia fahari, tunajisikia jambo zuri na tunajisikia kumpenda Mungu zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo nimeona tuje mbele za Bwana, lakini angalau mwasikie majina yao na maelezo mafupi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani baba ameeleza kwa kirefu, tutasema kwa kifupi kwa sababu leo mambo ni mengi. Kwa jina naitwa Fanikio Mwilawa, lakini mimi ni mshirika wa kanisa hili. Mimi wakati nasoma degree ya kwanza, mzee hujaitaja, kuna familia moja ya Mr. and Mrs. Charamila. Degree yangu ya kwanza nimeisoma nikikaa nyumbani kwao, kwa hiyo wana mchango mkubwa sana. Baba Askofu na mama tunawashukuru sana, lakini kanisa zima tunawashukuru. Mimi nina mwaka wa 8 sasa nikiwa mbali na mme wangu, lakini Mungu ameitunza ndoa yetu inakuwa mpya kila siku. Yaani ndoa yetu haina changamoto, tunambariki Bwana, lakini ni kwa sababu ninyi kanisa mnamlea mme wangu, mnamlea kiroho lakini na kimwili, ana afya. Siku nyingine ananiambia nimekunywa uji, siku nyingine nimeambiwa nimepewa chakula, siku nyingine yani ananisimulia, umeona. Lakini kwenye PRS kwaya mimi namba yangu ni 190 sina ngapi mama? 190? 199. Yaani mimi nina namba tayari. Kwa hiyo na mimi ninasogea kukaribia, kwa hiyo nina namba kule. Sare sio shida, hizo sare ninazo.
Kwa hiyo namba 199 ni namba yangu. Kwa hiyo akija mtu mwambie jani hii namba ina mtu. Na nimekuwepo likizo, kwa kweli nikija hapa najisikia vizuri, na kule kanisani ninawataja sana sana. Ninawataja sana. Na mimi ilipofika hiyo siku ya kumshukuru Mungu, nilimshukuru Mungu na nikasema lakini hata hivyo tutaenda kule kwenye kanisa mama anakosali baba, tutaenda kumshukuru Mungu pamoja. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuendelee kuziombea ndoa. Nashukuru Bishop ulisema neno moja ambalo na kanisani kwangu nitalipeleka. Kliniki ya ndoa. Mimi ni mzee wa kanisa kule kanisani. Jamani, ndoa ni changamoto. Yaani kuna kesi inaletwa unaisuluhisha mpaka najiuliza, hivi hawa wameokoka? Hivi hawa wameokoka mpaka haya yanatokea? Kesi ni nyingi. Yaani kesi tunazosuluhisha nyingi ni za ndoa. Jamani wanandoa, amueni kuokoka, amueni kuishi pamoja. Yaani maadamu mlishaingia kwenye ndoa, yani hamna namna, hautatoka. Kwa hiyo amua kuokoka, amua kuishi ndani ya ndoa. Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Andrew Mwilawa, na mimi nimefurahi kuwepo tena mahala hapa nyumbani. Mungu awabariki sana. Tunafurahi tukimuona mzee ana amani. Ukimpigia simu naelekea kanisani, tunaamini mahala hapa anajisikia furaha sana. Mbarikiwe sana na Askofu Baba akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amina, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amos Mwilawa, nimeokoka, napenda Yesu, nimefurahi kujumuika pamoja nanyi. Amina.
Amina. Kuna kitu kimoja nimesahau. Baba Askofu, sisi familia tulishampa ruhusa baba hata akitaka kulala kanisani alale. Kwa hiyo akishika, yani kazi mojawapo ambayo tulimruhusu kwa moyo mweupe ni kumtumikia Mungu mahali hapa. Amefanya kazi sana serikalini, muda uliobaki amtumikie Mungu. Hizi hela ndogo ndogo za mafuta za kula sio shida kwetu. Yaani asianze kuhangaika. Wewe ahangaike kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Bishop umtumie. Asipofanya nipigie simu. Mimi namwachilia kwenye mikono yenu na mikono ya Mungu. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Tunajisikia heshima kubwa kwa mbele ya kanisa na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Tunaomba tumshukuru Mungu.
Nimependa maneno mawili. Tukimpigia simu mzee ana amani. Alafu neno la pili, asipofanya kazi nipigie simu. Ukweli watu hawa wawili nafahamiana nao kabla sijaoa, nafahamiana nao kabla wajaoana, na ukweli wameishi maisha ya Ukristo wa wokovu wa ukweli ukweli, na hata mimi najisikia amani kuwa nao. Kwa kweli baba wa familia hii amekuwa msaada mkubwa sana kwa utumishi wangu hapa na kwa kanisa kwa ujumla. Hata hivi mtaona mambo mengi tu anayafanya, anayaweka vizuri. Ukweli ukiwa na mtu huyu una lulu. Kwa hiyo niseme tu asante na Mungu awabariki. Wapendwa wamekuwa na ushuhuda wao na leo ni siku ya shukurani. Wanamshukuru Mungu kwa kufikisha miaka 30 ya ndoa. Miaka 30 sio michache. Tunaona ndoa zinavunjika miezi 6. Kuna jamaa zangu walikuwa family friend na baba yangu mkubwa kule Dar es Salaam. Harusi ilikuwa ya mamilioni. Mwaka 90 harusi kugharimu milioni 3. Sasa hivi inaweza ikagharimu milioni ngapi? Lakini baada ya mwezi huu tu ilikuwa imeshavunjika. Kwa hiyo ukiona mtu anakaa na mke wake na mume wake kwa uaminifu kwa miaka 30, usidhani ni jambo dogo. Kwa hiyo wanavyomshukuru Mungu ni kweli kwamba Mungu amewatetea, amewapigania, amewawezesha. Na kukaa kwenye ndoa ni uamuzi. Ni uamuzi.
Kukaa kwenye ndoa ni uamuzi, sio lazima mtu huyu awe mkamilifu. Unaamua, kwa sababu huyo mkamilifu hutamwona, kwa maana hata wewe sio mkamilifu. Kwa hiyo walivyokaa wote hivi wamefanya vizuri, ni kwa ajili ya Mungu wao, na Mungu akawapa matunda. Wana vijana hawa wawili wazuri, mnawaona tu wamenona, manake mfukoni kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wapendwa, nitawaruhusu baadaye kuwaunga mkono kwa sadaka yao, lakini sasa tuwaombee. Naomba sote tunyoshe mikono yetu kuwaelekea, tuwaombee. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninaita neema yako iijilie familia hii, baba, mama na watoto. Wamekiri jambo jema ulilowawezesha, wamekiri virtues ulizowawezesha kuwa nazo, wamedumu katika ndoa wakipendana na kulea watoto wao kwa ukamilifu sawasawa na ulivyowaita. Tunamshukuru, tunakushukuru wewe Mungu pamoja nao. Tunasema Baba asante. Wamekutolea sadaka hii, ni sadaka takatifu Baba, ukaione ikawe sababu ya mbegu, sababu ya neema kuajilia kwa ukubwa zaidi. Uwape maisha marefu, uwape furaha, uwape neema zaidi. Lakini kwa namna hiyo, kwa kuwa watoto hawa wako katika wigo wa ndoa ile, basi wabariki watoto hawa nao kuwa na ndoa njema, nao kuwa na taaluma za mafanikio, wakafanye kwa ubora kama wazazi wao walivyoendelea mpaka leo. Tunaomba mkono wako ukawe juu yao. Tunaomba nyumba nzima uiatamie kwa uwepo na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, na watu wote tuseme amen. Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. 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 Basi wapendwa, sadaka ya shukurani huwa watu wanaiunga mkono. Karibu, karibu tuwaunge mkono wenzetu. Karibu tuwaunge mkono wenzetu. Mambo haya ni imani. You can say, ngoja ni tap neema hii. Mungu anifungulie mlango wa ndoa itakayodumu. Mungu anifungulie nipate mume, nipate mke. Mungu anipe neema kwenye ndoa yangu. Leta sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kama yule mwingine watu walikuwa wanasema anaenda kanisani amepangilia hela zake, sadaka nyingine yoyote ambayo haikuwa kwenye mpango wakiisema mimi nitakauka tu. Hivyo utakuwa unakosa baraka za Mungu. Ikitokea sadaka unaunga mkono. Ikitokea sadaka imetamkwa kinabii unashiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Felista, gauni lako limenifurahisha kweli. Mungu akubariki sana. Yaani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivyokuwa anasema mtumishi wa Mungu Rioba, yani kuna kitenge kingine kinakaa hapa hakina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwingine. Baba, sadaka hii ndio sadaka aliyokutolea mtumishi wako akisema asante kwa yale uliyoyatenda. Ibarikiwe, itakasike kwa ajili ya kazi yako, katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Amen.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Basi na sisi tujipe upendeleo. Tunamshukuru Mungu sikukuu hii, mabinti zetu wawili wako hapa. Wengine inawezekana yule daktari bingwa hawamfahamu. Basi aje hapa asalimie kidogo. Amen. Njooni wote jamani msalimie.
Hawapendagi sana kusalimia. Bwana asifiwe sana. Tunaomba wapewe microphone.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu ibada ya leo. Tunasema asante kwamba mnaendelea kuwa pamoja nasi. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kuwepo mahali hapa pamoja na nyie. Nawatakia heri ya Pasaka. Amina.
Huyo ndio mtoto wetu wa mwisho. Huyo ni mhasibu. Bwana asifiwe sana. Amen. Mbarikiwe sana. Hawapendage mara kwa mara kusalimia. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe sana. Lakini na mimi namshukuru Mungu kwa sababu ninayo familia yangu. Tuko kule Mlanje. Bwana asifiwe sana. Nina familia yangu. Mimi ni mwana kijiji kule Mlanje. Bwana asifiwe. Kwa hiyo familia yangu kule Mlanje nikasema jamani, karibuni Chemichemi za Uzima, kwa sababu kuna chakula, tuje tumfurahie kufufuka kwa Yesu Kristo pamoja na tule kwa pamoja. Jamani, naomba wapite hapa mara moja. Wakati wanapita tuwapige makofi kwa Bwana. Familia ya Mlanje tupite hapa mbele. Tusimame jamaa, tusogee hapa mbele. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Waje wote jamani, hata mmoja asibaki, mpaka watoto. Sinjoni wote jamani. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Shukeni kwa hapo chini jamani. Bwana asifiwe sana. Hawa waliokuja ni wachache. Bwana asifiwe sana. Waliniambia tusingeweza kuja kwa sababu wengine sasa hivi si unajua kule tunalima. Kwa hiyo sasa ndege ni wengi kweli kule shambani. Kwa hiyo wengine wanarusha rusha ndege. Lakini namshukuru Mungu hata kwa ajili ya hao ambao wamewakilisha wenzao kuja. Bwana asifiwe sana. Yaani kule Mlanje mimi ni mwana kijiji. Bwana asifiwe sana. Amina. Na jamani wananipenda, maana kama wasingekuwa wananipenda wasingekuja leo. Bwana asifiwe sana. Wanafanya nini? Kama wewe haunipendi, wako wanaonipenda, punga mkono wako. Bwana asifiwe. Basi nimkaribishe mmoja tu kwa niaba ambaye anaweza kuongea Kiswahili vizuri, aweze kusalimia kwa niaba. Mama aweze kusalimia kwa niaba. Ndo huyo anasalimia kwa niaba. Wamemchagua huyo ndo anasalimia kwa niaba. Anajua Kiswahili vizuri. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo furaha kubwa kuja kwa mama yetu, mwanakijiji mwenzetu. Watu wa Mlanje tunampenda sana. Na ndio maana tumekuja kumsalimia, kuungana nanyi pamoja katika ibada ya leo. Mungu awabariki sana.
Makofi kwa ajili ya Wanyamlanje hao. Bwana asifiwe sana. Kule ukitaka kunijua naitwa Mdalakathe.